Kama tunavyoona, mimi mwenyewe nimekuja kujumuika hapa makao makuu ya sisi. Walikuwa wanampenda sana hayati rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye ametangulia katika haki. Watu wengi sana wamejitokeza kwa sababu alikuwa ni mtetezi wa wanyonge, amefanya kazi kubwa sana, na hii ndio imani ambayo inajionyesha, na ndio maana umati, pamoja na kwamba kuna giza linaingia, lakini bado watu ni wengi, na sisi sote tuko hapa, angalau kila mmoja anataka apunge mkono aone kwamba anamwaga, anamsindikiza kwa namna hiyo. Dr. Magufuli hatasahaulika katika historia ya nchi yetu kama rais ambaye amefanya mambo mengi makubwa. Tumemshuhudia katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali, iwe ni barabara, viwanja vya ndege, bandari na maeneo mengine. Lakini kuna umeme kama unavyoona tunajenga watu wa Tanzania. Pamoja na kazi kubwa aliyoifanya, tumempata rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye anachukua nafasi sasa, ndiye anakuwa rais. Tumuunge mkono, tutulie, nchi iwe na amani, tushiriki katika kufanya kazi katika kila maeneo ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Ni imani yangu kwamba kila Mtanzania akifanya wajibu wake, akitekeleza kama inavyotakiwa, tutaweza kufika pale ambapo marehemu alikuwa amekusudia kuipeleka nchi yetu. Lakini jambo lingine ni kwamba niwaombe Watanzania tuendelee kujiamini, maana rais wetu ametufundisha tujiamini, tujijali na tujue kwamba nchi yetu ni moja ya nchi tajiri sana katika ulimwengu huu.